Ndugu zangu, leo nimeanza ziara yangu mkoani Tanga. Nitakuwa Tanga kwa siku 5. Ziara yangu hii ina madhumuni mawili makubwa. Moja ni kuja kuwashukuru kwa lile mlilotufanyia mwezi wa 10 mwaka uliopita. Mmepiga kura kwa wingi sana, mmeipitisha serikali ya Chama cha Mapinduzi Tanga kwa 89%. Mheshimiwa Rais, moja katika aliyoniagiza kuja kufanya Tanga ni kuja kuwashukuru sana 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 Wanatanga kwa kazi nzuri mlioifanya. Lakini la pili nilokuja kufanya Tanga ni kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali katika maeneo yenu, kuona hatua ziliofikia na kuweka hamasa ili utekelezaji uende kwa haraka, miradi ikamilike na ikamilike kwa viwango tulivyokubaliana na tuliowapa kazi ya kutekeleza miradi hiyo. Siku yangu leo Tanga niliitumia kwa kuweka jiwe la msingi katika jengo la utawala katika halmashauri ya wilaya ya Handeni, na baadaye nilikwenda pale Michungwani kutembelea kiwanda cha nafaka kinachosaga nafaka, lakini baadaye kitakamua pia matunda na kutengeneza juice. Lakini pia kwa hapa Korogwe nimeweka jiwe la msingi ujenzi wa kiwanda cha kuchakata matunda na ujenzi wa chuo cha VETA. Nikupeni salamu za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Nilipokwenda kumuaga kwamba nakuja Tanga, akaniambia wape salamu wajukuu zangu. Mimi sikujua kwamba watu wa Tanga ni wajukuu wa Wasukuma. Akaniambia wape salamu wajukuu zangu, waambie na wapenda sana. Lakini pia amenitaka niwakumbushe kuendelea kudumisha amani na utulivu na kuchapa kazi kwa bidii zaidi ili kuharakisha maendeleo ya mkoa wenu na hatimaye wanaowekeza hapa Tanga kweli waone kuondoka ni majaliwa. Lakini Mheshimiwa Rais pia anakutakeni mzitumie fursa muhimu za kiuchumi zinazoletwa na serikali yake kupitia sekta ya kilimo, uwekezaji katika viwanda, ujenzi wa bandari ya kisasa na ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda kuja hapa Tanga Chongoleani. Mzitumie vizuri fursa hizi kwa maendeleo ya Wanatanga na maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Rais anawataka kuchangamkia fursa katika kilimo cha mkonge. Wamesema hapa kupitia mashamba ambayo bodi ya mkonge inaendelea kugawa kwa wananchi ili kuendeleza zao la mkonge kwa kunufaisha wananchi wa Tanga. Mheshimiwa Rais pia amenitaka nikushukuruni kwa imani kubwa mliompa kupitia kura nyingi wakati wa uchaguzi wa Oktoba mwaka jana, ambapo mkoa wa Tanga kama nilivyosema ulimpa ushindi wa 89% zaidi ya kiwango cha wastani kile alichopata kwa Tanzania yote. Mwisho, Mheshimiwa Rais amenitaka niwaombe sana kudumisha umoja na mshikamano wa Watanzania. Niwaombe sana tujenge upendo ili taifa letu liweze kwenda mbele vizuri. Silaha kubwa ya hiyo ni kuchapa kazi na kufata yale ambayo serikali inaelekeza. Tanzania ilipofikia leo ni kujenga umoja, kujenga mshikamano, kujenga upendo wa taifa letu. Tulipofikia Tanzania leo hayawafurahishi watu wengi. Wengi walikuwa wanatutizama kwa jicho la chini hivi, hawa wabwana wadogo hawa. Tumejitutumua, tumekuwa tunafanana nao, tuko hapa sasa. Kutizama hivi na machungu kidogo. Kwa hiyo mengi yatatupwa kwa Tanzania. Kwetu sisi ni kujenga umoja, mshikamano na upendo kwa taifa letu. Tufanye kazi kwa bidii, tuchape kazi ili taifa letu liwe na tija kubwa, na ndipo tutakapoweza kujenga uchumi wetu wa Tanzania. Ndugu zangu, kama nilivyosema, ahadi yetu kwenu Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake ni kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba yale yote tuliyoagizwa ndani ya ilani ya uchaguzi tunayatekeleza na tunayatekeleza kwa kiwango kinachoridhisha. Namuomba Mwenyezi Mungu awape baraka.
Kubarikini na ibariki nchi yetu, na naomba kila mnavyokaa ombeni nchi yetu ili Mungu atufungulie baraka zaidi.